Bibi, unajua watu wengi wanakuogopa ukija hapa. Sijui ni tatizo gani bibi. Hebu angalia bibi yangu, hatujauza tokea asubuhi. Mbona duka linaenda vibaya? Bibi, nilifungua duka hili nikidhani kwamba nitapata pesa. Bibi, kumbuka pesa yote ya kwetu tumeitumia hapa. Sasa tusipopata pesa bibi, itakuwaje? Yaani duka kama limeingiliwa na mkosi. Sielewi ni nini ambacho kimepatikana katika hii duka. Bibi, hatuuzi. Hebu niambie tufanyeje? Labda kama wewe una mbinu mbadala tuweze kutumia bibi, la sivyo tutakufa na njaa bibi, tutakufa na njaa bibi yangu, na sijui tutafanya kitu gani bibi. Yaani najitahidi kadri ya uwezo wangu, napambana kadri ya uwezo wangu, lakini inakuwa kama inashindikana. Sijui tatizo ni nini. Eti bibi, wewe unaona hii hali ni ya kawaida kweli? Bibi, eti
Mjukuu wangu, hata mimi nimeliona hilo, wala hata usiwe na shaka. Nitajaribu kutoka katika hili duka na tunaweza tukafanya kitu kama kile ambacho kilikupeleka ukapata hizi pesa. Usisahau hizi pesa zimekuja bila hata kutarajia. Unaweza ukakuta kule ambapo umezitoa hizi pesa zilikuwa sio pesa za kawaida. Wale wanaweza wakawa na vitu vichafu. Mimi sio tatizo, watu hawawezi kuniogopa eti kuto kuingia dukani. Wanawezaje kufanya hivyo? Mimi ni binadamu wa kawaida kama binadamu wengine. Usijali mjukuu wangu, utafanya biashara na utauza tu vizuri. Haya ni mapito, ngoja tutafute mbinu ya kuweza kufanya ili uweze kupata pesa. Wateja watakuja tu, ngoja nitakwambia, nitakujuza.
Sawa bibi, hebu fanya haraka bibi, maanake mimi sielewi, yaani nazidi kuchanganyikiwa bibi, na hivi hatuuzi bibi, tutakula nini? Nilikuwa najua ndo nimetoka kimaisha bibi, baada ya kuzipata hizi pesa nilijua mambo yataenda vizuri, lakini naona mikosi tu. Kwa hiyo bibi yangu, changamka na kuaminia, najua utanitoa katika hii zoruba ambayo niko nayo. Najua angalau basi utanirudishia hata ile imani tena. Unajua Debora, yani nimekata tamaa bibi, lakini najua nikiwa na wewe, ndo maana kila wakati nasema wewe ni nuru yangu na ambaye unaniongoza. Bibi, sitokusahau kwa hili. Nguo zinadoda dukani bibi, tokea tuingize mzigo hakuna mtu ambaye wakugusa wala wakusema kwamba hata aje ajaribu huu mzigo. Ina maana hata hizo nguo ni mbaya kiasi gani? Haiwezekani bibi. Bibi yangu. Baba, umeniita. Tafadhali baba, ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unahitaji usaidizi ama ulikuwa unahitaji kuniagiza mahali? Baba, unajua mama akinikuta nimekaa hapa hatopenda na tutaanza kugombana, na mimi nimechoka kelele za huku ndani za kila wakati, na wewe unamjua mama vizuri, hawezi kupenda kabisa mimi nikakaa katika ile kochi ambalo umeniambia nikae, na alishanikataza kabisa, akasema sisi sehemu yetu ni jikoni, nje, na akituita tuje tusimame, tusikae katika makochi yake. Kwa hiyo baba, mimi sitaki kelele na mama. Sijui ulikuwa unasemaje baba yangu. Sio kwamba nakuvunjia heshima, lakini najaribu kutoa kelele zilizoko huku ndani. Kelele ni nyingi na ni za kila wakati. Kwa hiyo wakati mwingine ni kuziepuka, na ndio maana tunatafuta njia nzuri ya kuweza kuziepuka baba. Samahani kama nitakuwa nimekukera, lakini lazima niongee ukweli.
Pendo, mama yako hujamzoea tu, mama yako ndivyo alivyo, hana kitu kingine kipya, ndivyo alivyo. Itabidi umzoee mama mkwe wako. Hiyo ni kama kovu ambalo tayari umeshaliweka katika mwili wako, kuliondoa ni ngumu. Kwa hiyo wala hata usijali, huyo mama yako mkwe hatakuwa anakupigia kelele tena. Kuna kitu ambacho nimekiwaza wakati nasubiria kuweza kukupatia mtaji. Pendo, unaweza ukawa unanisaidia pale ofisini, naweza nikakuelekeza vitu vili vitatu, na hata ukipata muda wako wa binafsi unaweza ukaenda shule na kusoma. Wenzako huwa wanasoma hata kama na utu uzima, ukishapata nafasi unasoma. Nataka unisaidie wewe na Peter, najua mtakuwa wasaidizi wazuri sana, na kelele zikizidi mtakuwa na pesa, kwa sababu nitakuwa nawalipa na kulipa na wewe. Kwa hiyo utakuwa na pesa.
Mume wako nimemwambia akaongeze elimu ili apate nafasi kubwa kwenye kampuni, lakini naona na yeye anazembea.
Baba, unataka nikafanye kazi kwenye kampuni? Baba, nitaweza kweli? Baba, unajua mimi nimezoea kazi za ndani. Kazi za kwenye kampuni babangu kweli nitaweza? Sijui. Mama akisikia kweli atafurahi? Na nani ambaye atamsaidia hizi kazi za nyumbani? Unajua namna ambavyo zimekuwa nyingi baba. Eh? Samahani, usione na kuuliza maswali mengi, lakini baba, yani nimepata kama mshtuko. Sijawahi kufanya kazi za ofisini. Yaani nitajiona kama mtu mwenye bahati kukaa katika ofisi. Sikuwahi kuwaza katika akili yangu hata mara moja, hata wakati mmoja, hata kipindi kimoja. Yaani imekuja kama ndoto vile. Lakini baba, nitashukuru. Nitashukuru kwa kweli. Nitakushukuru kwa kunifikiria. Na kushukuru baba. Ni jambo jema. Utakuwa umenifanyia vizuri.
Nimekufikiria kwa sababu nataka niwe karibu na watu ambao ninawaamini, na ninajua Pendo na Peter hamwezi kunisaliti kwa sababu nyinyi ni kama watoto wangu. Nimewakuza na kukaa nanyi katika nyumba hii. Sasa kwa nini mje mnisaliti na kunizunguka? Unajua, unapokuwa na watu ambao unawaamini katika kampuni yako, yani hata kufanya kazi unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni hivyo tu, na natumai hutoniangusha, utafanya kazi vizuri kabisa kwa kujituma, kwa ustadi mkubwa, na naamini ukifanya kazi vizuri, hata mambo mengine yatakuwa pia mazuri, mambo yataenda vizuri, hakuna kitu ambacho kitakaa vibaya, eh? Na naamini wewe ni binti mwadilifu, mwadilifu kabisa. Huwezi ukageuzwa na maneno ya mtu ama ukageuzwa na sehemu yoyote ya binadamu, kwa sababu binadamu wengine wanaweza wakatumika vibaya, lakini wewe huwezi.
Nini ni unatoa hapo? Nini ni unatoa hapo? Unataka kuchafua hayo makochi? Yaani unataka kuchafua hayo makochi? Nimeshakwambia usiwe unakaa hapo kwenye hayo makochi alafu umekuja umeweka hayo makalio yako. Unaongea na mume wangu kama unaongea na mpenzi wako. Eh? Hata nikuulize Pendo, nilikwambia kitu gani? Umeanza tabia za Hadija na wewe umeanza kumtamani babako mkwe. Yaani usimwone babako mkwe amekaa mahali akatulia anamsubiri mke wake, na wewe tayari umeshakuja unajipagaraguza hapo. Ni baba yako huyo, unamjua? Ni baba yako nakuuliza. Hivi nikuuliza Pendo, unajua wewe ni mwanamke ambaye huna akili timamu. Nikikwambia hivi sasa hivi unafanya vile. Nikisema hivi unageuza unafanya hivi. Kazi yako nilikwambia utakuwa unakaa jikoni na utakuwa unahudumia zile ng'ombe na mbuzi. Na ukimaliza ni kale kachumba ambacho nimekupatia. Halafu unakuja unakaa na mume wako. Yaani unakaa baba mkwe unamwangalia namna hiyo. Ha? Mmekaa mnazungumza kitu gani na mimi sipo hapo kama mama mkwe? Sipo hapo kabisa. Ni kitu gani ambacho mnataka kufanya? Mnataka mpindue nyumba? Mnataka dada wewe, unataka kunifukuza kazi. Yaani dada, mimi nimekuja hapa ni kama mfanyakazi. Alafu dada, wewe unaingia jikoni unapika. Na jinsi ulivyokuwa mrembo dada. Dada wewe, naomba nipike bwana. Kazi yangu mimi naipenda, sitaki kufukuzwa. Dada, unajua jinsi Edna, nimekuja mjini kufanya hiyo kazi. Dada, na maisha ya mjini ni matamu mwe, ni matamu. Nimeamini kwa nini mjomba hataki kuondoka, hataki kung'atuka. Dada, toka basi huko, niingie kazini kwangu. Dada, hata ukisema kwamba yani unikanyage, unipite juu ya mgongo, mimi nitakaa dada kwa yale mavyakula ambayo umenipa jana. Huko mjini watu wanakula dada. Yaani mimi kule kijijini uto tu soda tu tunakula, tukisikia kasikuku ndo tunakunywa kasoda. Tena kasoda kenyewe kale kadogo hata kafiki kwenye koromeo. Dada, naomba nifanye kazi. Edina, hapa ni nyumbani kwangu. Umesikia mdogo wangu? Wewe ni kama mdogo wangu. Nilikuwa naandaa tu breakfast. Kifungua kinywa. Mimi kuandaa kifungua kinywa sio kwamba nakunyang'anya kazi yako. Kazi yako bado utabaki nayo. Lakini mara moja moja na mimi nikiingia jikoni ukaonja mapishi ya dada yako sio vibaya. Ha? Eti sio kwamba wewe ni mfanyakazi ndio wewe unafanya kazi zote kila wakati. Hapana. Mimi naweza nikakusaidia hata mara moja moja nikiwa napata nafasi, kwa sababu kuna vitu ambavyo nakuwa na vitamani na sijakufundisha namna ya kuvifanya. Kwa hiyo usijali mdogo wangu, uwe na amani. Sio kila wakati unaniona nafanya kazi fulani unakuja ukikimbia ukiogopa kwamba nakunyang'anya kazi. Kwa nini nikunyang'anye? Nilikuleta kwa sababu gani?
Ili uwe msaidizi wangu, na nafurahi kazi yako unayofanya, unafanya kazi vizuri, na ndio maana nilikutoa out ili na wewe ukapate hewa ambayo ni Yaani dada, mabosi wangekuwa hivyo mwe, wangekuwa hivyo wote. Hii dada, mimi ningefanya kazi. Yaani kuna bosi ambao nilikuwa kwake. Hii wewe kula, tunakula wa mwisho, wakisha kula wao ndo sisi tunaingia, haturuhusiwi kukaa tu mezani dada, tunajificha huko jikoni. Yaani mnakula, mnasubiri wamebakisha tukombo tukombo vile, ndo unakusanya unakula. Dada, yani tulikuwa kama mbwa, lakini tokea nimeingia hapa dada, nalala kwenye likitanda likubwa, nakula na maboss dada, yani kila kitu dada we. Hii naangalia na TV, yani TV ni picha likubwa, yani kama unamuona mtu mzima dada, yani ubarikiwe, ubarikiwe sana, na pale popote ambapo utakuwa umetoa dada, yani uendelee kupata na zaidi na zaidi. Iwe dada ni mzuri, yani ni mzuri wa sura, ni mzuri wa umbo, ni mzuri wa tabia na ni mzuri pia wa wafanyakazi. Hii mjomba na kuuzi, mimi nitampiga mjomba siku nyingine akikuuzi.
Yaani nilikuwa napata pesa, angalia sasa, Hadija amechukua yale mapesa yote. Yaani nimebaki kama mjinga, kabwela, kabwela. Yaani bwana, hii akili ya pombe sijui niliitoa wapi. Yaani mimi, Wilfred, nikaanza kunywa pombe. Hiyo, wasichana wote warembo walikuwa ni wangu. Kama wanavyo, waache watoto wazuri waje kwangu. Hey, sasa hivi wamekimbia wote. Yaani nimebaki kama kabwela. Wakati mwingine natoa tu macho, nashangaa huku na kule. Eh? Maisha yamenipiga mwe, yamenipiga mimi. Sijui hata ni nini cha kufanya. Sasa nitafanya nini? Nimebaki kabwela. Nitafanya nini? Nina cha kufanya? Sina cha kufanya, ni kuwa mvumilivu tu wa hali ya hewa. Yaani ujinga,